Wahudumu wa bodaboda huko kaunti ya Samburu wanataka kusitishwa kwa miradi iliyotekelezwa na wawakilishi wadi kaunti hiyo pasi kufuata utaratibu uliowekwa wa kuwahusisha wananchi kabla ya kutekelezwa kwa miradi hiyo. Kulingana na wahudumu hao, hatua hiyo ni ukiukaji wa sheria na mbinu ya kufuja fedha za umma.
Kwenye kikao na wanahabari, wahudumu hao bodaboda mjini Maralal wamewakashifu wawakilishi wadi wanaotekeleza miradi pasi kuwahusisha wananchi katika kufanya maamuzi ya miradi wanayotaka kutekelezwa.
Mheshimiwa MCA wa hapa Maralal Town ametoa shilingi milioni 4 kwa ajili ya car wash. Vijana na wahudumu wa bodaboda hatukuhusishwa kwa sababu kama project ni yetu hatukuhusishwa, pengine tungesema kitu kingine. Kitu ya pili ni mahali ambapo car wash imewekwa ni barabara. Baada ya miaka 2-3 unakuta barabara imeshawekwa hapo, kumaanisha hii car wash itatolewa.
Alienda kufanya kinyume na ile public participation ambaye katiba yetu inaruhusu tufanye, ati kwamba inasemekana kwamba kama kuna kitu yoyote ambaye tunataka kufanya ama maendeleo yoyote uhusishe wapiga kura ama wakaaji wa hiyo eneo.
Wahudumu hao sasa wanataka utekelezwaji wa miradi hiyo kusitishwa hadi pale wananchi watahusishwa kikamilifu.
Iwapo kama kutakuwa na upanuzi wa barabara, itakuwa ni shida pale, kwa sababu hiyo project haitakuwa ina last long. Kwangu mimi ningeonelea kwamba hiyo project isimamishwe hadi ambapo Honorable Loloju atakapofanya public participation.
Kwa ufupi, hiyo tenda isimamishwe kwa sababu ni kitu hatujui inasaidia nani. Inaweza kuwa hata ni kitu ya ubinafsi, inaweza kuwa ni ndugu yako umeweka hapo ama dada yako umeweka hapo, hiyo ni kitu inauma.
Kadhalika wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini ya EACC kuhakikisha kuwa inapiga msasa utekelezaji wa miradi hiyo ili kuona kuwa fedha za mlipa ushuru hazifujwi.
Tunauliza, yeye aliamua kwenda kufanya hiyo kazi bila kuhusisha wananchi kwa nini? Na ni kwa nini ameamua kwenda kujenga hiyo kwa road reserve? Kwa nini anataka kujenga car wash ya 4 million, na tunajua kwamba car wash kwa normal car wash inakuwa not hata haiwezi fika half a million, haiwezi fika. So tunataka kualika EACC, tunataka kualika anti-corruption wakuja waangalie.
Hata hivyo, wawakilishi wadi wanaotuhumiwa kwa mazungumzo ya njia ya simu na runinga hii wamejitenga na madai hayo na kudai kuwa utekelezaji wa miradi hiyo ulifuata utaratibu uliowekwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.